Naomba nikupe taarifa fupi ya uanzishwaji na uundaji wa shina la Terminal Mkuranga.
Tunazingua leo tu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shina hili liliundwa tarehe 6 mwezi wa 4 2023, limeundwa na wakereketwa wasiopungua 52. Mpaka kufikia hivi sasa shina hili liliundwa lina wakereketwa wasiopungua 156. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijiwe cha shina hili unachokiona mbele yako kimejengwa na wakereketwa kwa juhudi na nguvu zao wenyewe binafsi, kwa michango ya hali na mali, pia kwa kujibana na kujinyima. Yote hii ni ishara ya mapenzi juu ya chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shina hili lina changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni wakereketwa kutokuwa na kadi, lakini kwa ujio wako hapa leo tunaamini kuwa tatizo letu la kadi litakuwa limekwisha tatuliwa, kwani kadi ndiyo msingi wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Pia tuna changamoto nyingine ya mitaji, kwani tuna mipango mingi ya kutoa fursa za ajira kwa wanachama wetu. Mfano wa ajira hizo ni ufunguzi wa ofisi ya uuzaji wa bidhaa za chama, lakini pia kupata pikipiki au bajaji kwa ajili ya kujipatia kipato ili kuweza kuzikizi gharama za uendeshaji wa shughuli za kichama. Pia kwa kuongezea, tuna changamoto ya kupata mikopo ili kuweza kujikwamua kiuchumi, kwani mikopo iliyopo ina riba kubwa na isiyo rafiki kwa jamii. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Mkuranga na waziri wa uvuvi na ufugaji, pia tunakupa pongezi kwa kuwa tayari kupigania na kututetea wananchi wa jimbo la Mkuranga. Kwani kwa kusema hayo tunajionea wenyewe kwa vitendo unavyoipambania Mkuranga yetu ndani ya miaka yako 8 ya ubunge na utawala wako, hususan katika kufuatilia na kusimamia masuala mbalimbali ya miradi ya Mkuranga. Mfano wa miradi hiyo: miradi ya ujenzi wa shule, miradi ya ujenzi wa viwanda, miradi ya maji, miradi ya ujenzi wa barabara na miradi ya ujenzi wa bandari ya Kisiju. Yote hiyo tunakushukuru mgeni rasmi. Kwa hitimisho, ni imani yetu kuwa utajitahidi kufanyia kazi changamoto zetu kwa wananchi wako wa Mkuranga, na kwa kusema hivyo inatupaswa tukushukuru kwa kutenga muda wako na kuamua kuachana na majukumu yako yote na kuja kuungana nasi hapa leo nasi katika hafla hii fupi ya ugawaji wa kadi kwa wakereketwa wananchi. Mungu akutangulie, akulinde, akukinge pamoja na familia yako, lakini pia akuwezeshe katika shughuli zako. Ila pia tunaomba tukabidhi chochote kidogo ambacho tulibarikiwa na Mwenyezi Mungu, na tunaomba ukipokee.
CCM hoye! Mama Samia hoye! Vijana Terminal hoye! Anye kiboko. Nimekubali. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata Mzee Kudura Msumi, Mheshimiwa Diwani ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Council Comrade Mwera, mwenyekiti wetu wa kijiji Comrade Mabuyu, waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa wa halmashauri yetu ya Mkuranga, mwenyekiti wa shina hili la wakereketwa wa Terminal la vijana, makada mbalimbali mlioungana hapa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kunijalia leo hatimaye nimekuja kupata baraka na mimi kuweka baraka katika shina hili la wakereketwa. Ninafahamu kuwa mmenihitaji muda mrefu. Naomba niwashukuru sana viongozi wa tawi la Mkuranga na viongozi wa tawi la Sokoni wote kwa ujumla, walinihimiza kuhakikisha kwamba ninakuja maeneo haya. Ninawashukuru pia viongozi wa kata wote walinihitaji sana nije, lakini kutokana na ufinyu wa muda na harakati za kutekeleza kazi za nchi, nikamwagiza mkuu wa wilaya kama kada yetu Kwanza niwakilishe kuja kufungua hapa. Alinipa taarifa ya kwamba mlimpokea vizuri na kwa shangwe kubwa sana, na nilifurahi, lakini akaniambia kuwa risala yenu mtakuja kunisomea ninyi wenyewe. Nimeisikia risala yenu ya kwa kwanza leo kazi yangu moja ni kukabidhini kadi. Naamini kadi zimeandaliwa ili kusudi muweze kukabidhiwa. Sasa nimeambiwa hapa kaondoka nazo katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo anyway, msipate tabu. Hilo limekwisha, au sivyo jamani? Mwenyewe mlioniambia si ndio mie? Haya, na katibu wa CCM wa wilaya yuko hapa. Yuko hapa katibu wa chama wa wilaya? Haya, yuko kaimu. Haya. Lakini la pili mmeniomba mtaji. Na la tatu mmeomba mpate mikopo, kwa kuwa mikopo hii inayotolewa katika mabenki ina changamoto. Sasa nataka kujua kwanza kikundi kimesajiliwa, hilo moja, mnayo benki akaunti, mbili. Je, mnayo account benki? Na mmesajiliwa pia. Basi mimi kwa kukuanzishieni na kwa kuwa hapa ni eneo zuri kubwa linalochukua vijana wengi wa hapa Mkuranga kwetu, na mmeonyesha nia dhamiri ya dhati kabisa ya kutaka mfanye maendeleo, na kuwekeeni mimi fedha taslimu ya kuanzia shilingi milioni 3. Kwa hivyo mtanipa hiyo account number ili nikuingizieni milioni 3 na mje mkabidhiwe hapa, ya kwamba ile deposit slip yenu nitaiingiza kule ili iwe ni mbegu ambayo itakwenda na kukua. Yes, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Nitawapa ushauri wataalamu wetu wa halmashauri, maelekezo. Nitawapa maelekezo wataalamu wetu wa halmashauri, watu wa ushirika, watu wa maendeleo, waje hapa wakiimarisha hichi kikundi. Tunataka iwe ni SACCOS ya watu wanaoweza kuelewana na kukopeshana, iwe kubwa sana. Tunaanza na mtaji wa milioni 3, lakini siku moja tufike mpaka milioni 100, tufike mpaka milioni 500, tufike mpaka bilioni 1. Sisi wenyewe vijana tunakopeshana. Ninafahamu katika kundi hili wako watakaokuwa ni bodaboda, watu watakaokuwa bajaji, wako watakaokuwa mama ntilie, wako watakaokuwa wanauza biashara ndogo ndogo, wote watakuwa ni wanachama. Kwa hivyo ninatamani sana nione mtaji wenu utakuwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni utakwenda kuwa. Nataka muwe na bajaji ambazo zitaanzia hapa shanting yake, zipite mpaka Mkwalia, zikitoka Mkwalia ziingie mpaka Sunguvuni, zitoke Sunguvuni zirudi mpaka Kibamba, zitoke Kibamba zije mpaka njia panda ya Kibamba, zije zitokee Mwanambaya, zikitoka Mwanambaya au ziende labda angalau pale Kisemvule. Nataka mzunguko hapa uongezeke, tufungue mpaka ule mji upande wa kule. Leo nimesema kule Sunguvuni na Kibamba ya kwamba ninawaandikia watu wa LATRA kwa maana ya SUMATRA, nataka tupate ruti, aidha iwe inatoka Mbagala au inatoka Mwandege, lakini ije iingilie njia panda ya Kibamba, iende mpaka Sunguvuni, iende mpaka Mkwalia, ije hapa terminal, ili wale watu wale ndugu zetu kule na wenyewe waweze kupata huduma nzuri ya daladala. Sasa zikianza bajaji au hata magari mengine mahaisi na vinginevyo yakianza kule, tutauinua mji wa Mkuranga, kwa sababu mji wa Mkuranga hivi sasa umejazana zaidi eneo moja hili hapa. Tunataka mji wa Mkuranga utanuke uende mpaka Sunguvuni kule, mji wa Mkuranga utanuke uende mpaka Mgawa kule. Huo ndio mji tunaoutaka, uende Miale, uende utanukie kule Tengelea. Siku moja tuone shanti kubwa sana, na hiyo ndio itakayoipa nguvu terminal yetu, kwa sababu tutakapokuwa tuna magari yanaingia ndani, yanaingia Tengelea, yanaingia Sunguvuni, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapa patakuwa pako bize wakati wote, na huu nini, hii terminal yetu hapa itakuwa na nguvu kubwa sana. Wabodaboda wataendesha, Wabajaji wataendesha, hata mwingine akiwa na gari lake kuukuu atalianzishia hapa kwenda Tengerea huko, au sivyo jamani? Hayo ndio fikra zetu tunazozitaka. Hatuna Mkuranga nyingine, Mkuranga yetu tulionayo ndio hii hapa. Tunataka vijana wapate uchumi, na namna ya kupata uchumi vijana ni hivi, mmejitafutia nyewe wenyewe na mmetafuta namna ya kwenda mbele, na nimewaona mmependeza sana, na mimi mmenipa zawadi. Kwanza nyinyi ni waungwana sana, mmenipa fulana nzuri sana, na mimi nakutafutieni fulana 150 zilizoandikwa Samia Suluhu Hassan. Huyu bwana. Yes. Mbele Dr. Samia Suluhu Hassan, nyuma Ulega mtumishi wetu. 150 na kuletea. Hii ni katika kuwaungeni mkono kwa sababu mmenionyesha upenzi mkubwa sana. Nisirefushe maneno, nimelizindua na kulibariki shina hili la Wakereketo kuanzia hii leo na kusonga mbele. Asanteni sana.
Haya, kila leo na shida leo na shida mara moja, alafu tunaendelea.
Wakati mheshimiwa anakwenda kutembelea lile jiwe letu la msingi, tuna msanii mmoja hapa. Wakati mheshimiwa anakwenda, tunaomba msanii tumpe maiki aweze kutumbuiza. Mheshimiwa, wakati unatazama, yeye anaendelea na ratiba kule, huku tunatumbuiza. Haya, mheshimiwa pale anakagua jiwe lile, lakini pia atapiga picha na viongozi wa shina hili la Terminal. Msanii wetu MC Mtanga yuko hapa, wale ambao wanamuona katika vyombo vya habari leo yuko live hapa Terminal. Mtanga MC, karibu.
CCM wakazi wa Mkuranga, wekina mama mko wapi? Sambona siwaoni. CCM mko wapi? Sambona siwaoni. Kama unampenda piga kelele kidogo. We jamani, tusihangaike, tusitapetape, tusihangaike. Mkuranga, tusihangaike, tusitapetape, tusihangaike. Nasemaje kama la Mkuranga tunaye,